Asante sana Uncle Jimmy James Tem. Umekula ndinga leo ya Apostle Mwamposa kutoka ofisini mpaka uwanjani na kuona tu na kuona tu. Asante sana, baadaye tutajiunga na wewe kwa ajili ya yanayokuwa yakiendelea pale uwanjani baada ya kumalizana hapa na programs tulizokuwa nazo. Asubuhi ya leo kama kawaida ni muda mwafaka sasa wa kuzungumza na kuendelea na mwanga wa hekima kutoka kwake Dr. Elie kwa ajili ya kuzungumza na kujifunza mimi pamoja na wewe kuanzia saa hii. Habari ya asubuhi Dokta.
Salama brother Sisali, wazima kwako?
Habari ya nyumbani? Kwangu ni wazima. Habari ya wiki nzima?
Bwana yu mwema, tunamshukuru Bwana, tuko salama kabisa.
Karibu kwa ajili ya kutuhudumia Watanzania.
Asante sana brother. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tuliachia pale tukiwa tunaongelea daraja la mwanga wa akili, sekta maalum ya kinga kwa jinsia na jinsi. Tulianzia hapo kinga kwa fedha, na leo tunafunga ukurasa huo ili twende rangi nyingine panapo majaliwa, kinga kwa watoto. Kumbuka daima, ndugu mtazamaji, kuna conflict ya generations. Kizazi kilichotangulia akiamini kizazi kijacho. Kama ulivyo hapo nyumbani sasa hivi, unaona kabisa watoto wako hawana maadili mema, hawana maadili bora, na wazazi wako walikuona wewe ukuwa na maadili. Sasa mimi mwenyewe kama tulivyo hapa, baba zetu waliona generation yetu haina maadili, na sisi tulivyozaa watoto tunaona watoto wetu hawana maadili.
Kabisa.
Yani conflict ya generation inazidi kwenda. Tunaongelea vizazi vya kale vilikuwa hivi, zamani ilikuwa hivyo, na maana kuna ukosefu wa continuum katika mpangilio wa uzazi. Israeli inabarikiwa sana kwa sababu ya kuzingatia vizazi. Waarabu wanabarikiwa kwa sababu ya kuzingatia vizazi, na mtu yeyote anayezi, hata Wahindi wanazingatia vizazi. Yaani pasipo kuzingatia asili ile ulikotoka, unakokwenda umepotea. Kwani hata usiposema kwa kauli tayari umekosa shukrani. Nao leo tunaongelea mtu wa hekima ambaye anawaka indigo. Anayewaka indigo anawakia hapa, anaona mbali zaidi, anaona beyond mipaka ya macho. Mwenye hekima ana kinga ya jinsi na jinsia, sio msherati. Mwenye hekima ana kinga ya jinsi na jinsia, na baada ya hapo ana kinga kifedha, sio mwenye njaa. Na tatu, mwenye hekima ana kinga katika sekta ya watoto. Kuwa na mtoto sio lazima umzae. Watoto wote wa dunia ni kwa wazazi wote wa dunia. Ndugu mtazamaji, zingatia. Unapopita mtaani unamwona mama anambeba mtoto mgongoni ama anamshika mtoto mdogo, unavyohisi au fikirii kwamba yule sio mtoto wako, unamuhisi kama mtoto kabisa kwako. Kuna stage ya maisha mtoto akishakuwa anakuwa na maamuzi ya kwake na tabia za kwake. Mzazi yeyote duniani unaweza ukaona huyu sio mwanangu, lakini akiwa baby, akiwa anakuwa bado hajafikia hatua ya kuwa na maamuzi, mzazi yeyote unamuona huyu ni mwanangu, una huruma naye, una compassion naye. Akianguka unaumia, akiwa anavuka lami unafurahia kumuona anavyovuka lami na mama yake na baba yake na mtu mwingine, unajiweka kwa nafasi ya mzazi kwake. Ukiwa na kinga kwa watoto inaanzia katika hali. Kumbuka tumesema kuna conflict ya vizazi, hatukubaliani. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwepo kwa kinga katika hiyo sekta. Mtu yeyote aliye excel katika hekima ni yule aliyefanikiwa vyema akiwa na kinga katika sekta ya watoto. Aendeshwi na kizazi kile, aendeshwi na watoto wake. Yeye anaendesha watoto wake na anawawekea mipaka na mwelekeo unaoeleweka. How do we do that? Ni kuzingatia kizingiti cha hazina. Kinga kwa watoto nambari 1 ni kizingiti cha hazina. Ndugu mtazamaji, Kuna reversal, tunageuza sana mtazamo kuhusu hazina. Zaburi ya 127 mstari wa 3 nasema watoto hazina kutoka kwa Bwana na uzao wa tumbo lako ni thawabu. Ina maana watoto wote ni hazina kutoka kwa Bwana, hazina kutoka kwa Bwana, sio hazina kutoka kwako.
Watoto.
Watoto ni hazina kutoka kwa Bwana. Ina maana mtu yeyote aliyezaa inabidi uelewe watoto wako ni hazina ya Mungu. Mungu anawekeza. Kama wewe mwenyewe ulikuwa mtoto, Mungu aliwekeza kwako. Na watu wote ambao wamezaliwa ni Mungu kuwekeza ndani mwao. Tumezaliwa kama zawadi, kama New Translation Version nasema watoto wote ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hiyo 127 Zaburi mstari wa 3 ni kwamba watoto wote ni zawadi. Kumbuka, zawadi ni kigezo ambacho Mungu atazingatia atakapohukumu. Zawadi ni sawa na kazi na kitendea kazi. Mungu anapokupa karama, anapokupa zawadi, atakujaji kulingana na zawadi aliyokupa. Wito niliokupa umefanyaje? Umeenendaje na wito wako? Watoto kuwa zawadi kutoka kwa Mungu ni kwamba Mungu anatuentrust na wale watoto ili tuwasimamie, sio mali ya kwetu, ni mali ya kwake, lakini wewe mzazi, Mungu amekuamini usimamie mali hiyo.
Ina maana nitakuwa accountable baadaye kwa ajili ya watoto.
Yes. Utakuwa accountable wewe, Kwa sababu hata sio kwenye ufalme wa mbinguni, hapa hapa.
Ah.
Yeah. Ndio tunasema mara kwa mara, bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni.
Kweli.
Remember, ndugu mtazamaji, wazazi wengi wanaoteseka ni wale ambao hawakuzingatia maarifa, kujenga hekima na kuboresha hekima katika sekta ya kizingiti cha hazina.
Hiki ni nini hiki?
Kizingiti cha hazina
Yes.
ni mtazamo ulio nayo kimwelekeo, kihali kuhusu hazina, kizingiti cha hazina. Ndugu mzazi unayetutizama sasa hivi, sisi sote tuliokaa hapa ni wazazi. Ni marufuku kuwafanya watoto kuwa hazina yako.
Ah? Ni hazina ya Mungu.
Ni hazina ya Mungu. You see that?
Yeah.
Yaani hakikisha watoto unaelewa kabisa sio mahali ambapo wewe unatakiwa uweke matumaini kwa mafanikio yako.
Nisiweke matumaini yangu ya mafanikio kwa watoto wangu.
Usisubutu. Kwa sababu wote waliozaliwa wanaitwa binadamu. Watoto waliozaliwa na wewe ndugu mtazamaji ni wanadamu. Imeandikwa katika maandiko matakatifu, alaaniwe mtu yule amtumainiaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Naye atakuwa kama fukara nyikani, hataona patakapo tokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mtu yeyote ambaye anaweka matumaini kwa watoto wake kwamba watakuja kumsaidia, ameisha feli. Na labda unaweza ukawa unajiuliza, sasa tutafanyaje tusiwe na matumaini kwa watoto? Ndugu, watoto wamezaliwa kwa ajili yako, wewe hujazaliwa kwa ajili yao. Wewe ni sababu ya wao kuzaliwa. Waraka wa Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14 imeandikwa, ni wajibu wa wazazi kuwajali watoto, kutake care na watoto, sio wajibu wa watoto kutake care na wazazi. Kwanza, kwa taarifa yako, kibiolojia wewe utakufa kabla yao. Kibiolojia mzazi atatangulia kufa kuliko watoto.
Kabla mtoto.
Sasa kama ni hazina unaweka matumaini kwao, umeshakosea mchakato. Wazazi ambao wamekuja kusaidiwa na wanao in the future, sio watoto, tunaongelea wana, mtoto aliyekuwa. Waliosaidiwa na watoto wao ni wale wazazi ambao waliwasimamia watoto wakiwa responsible kwa watoto wao bila kuweka matumaini kwamba watawasaidia wao, wakiwajaza vyema wale watoto, wakiwekeza vyema wale watoto kwa niaba ya Mungu ili wawe faida kwa dunia nzima. Na wale wazazi wanapofikia hatua ya kuwa watoto, Wale waliokuwa watoto nao wanawachukulia kama watoto, wana take care nao kwa sababu inazunguka. Watoto ni sawa na wazee, vijana wako kati. Yule mtoto wako unayemwona mtoto, ukimsimamia vyema kwa niaba ya Mungu, atakuwa mwana. Akishakuwa mwana, na wewe utakapozeeka unakuwa mtoto.
Kwa atakuteke
Kama wewe ulimsimamia vyema akiwa mtoto, na yeye utakapokuwa mtoto atakusimamia vyema
atakusimamia vyema. Kwa hiyo ile uwekezaji ulioufanya ndio utakao kulipa
utakapokuwa mtoto.
utakapokuwa mtoto.
Yes. Kama wewe ulikuwa unaweka matumaini kwake kama binadamu akiwa mtoto, akiwa mwana, wewe unapozeeka unakuwa mtoto kwa uzee. Uzee ni mtoto. Ukiwa mtoto kwa uzee wako, yeye ataweka matumaini kwako umsaidie kuliko yeye. Kwa hiyo umeshamzuia mchakato wa kukua, kwa maana ya kukomaa. Atachelewa kupevuka. Kuna watu walikuwa, wazazi wengi waliamini shule. Tuliangalia picha fulani ya Nigeria. Mzazi anakopa, anachukua madeni, anasema mtoto wake ni investment. Anamuita my investment. Mtoto kaenda chuo, kwa maliza chuo kazi hana. Mzazi anampush harder atafute kazi. Mtoto alipokosa kazi anakuwa jambazi. Anaanza kuua watu, anaanza kuiba, anaanza kufanya money laundering na anafanya utakasaji nini?
Utakatishaji fedha. Utakatishaji.
Utakatishaji fedha. Anaanza kufanya hiyo kazi. Sasa huyo mtoto alikamatwa na polisi na akauawa. Na kabla hajauawa yeye alimuua baba yake. Kwamba maisha haya wewe ndio ulinitakia. Ndugu mzazi, watoto uliopewa na Mungu sio kwa sababu ya ndoa, kwani kuna wanandoa ambao hawajapewa watoto. Mtoto wa ndoa, wanasema mtoto ndani ya ndoa. Hakuna mtoto wa ndani ya ndoa, mtoto ni mtoto. Gideon azaliwa wapi? Yaani tusisahau Jefta alizaliwa vipi? Wakina Juda wamezaliwa na mama mkubwa, wengine wakina wadogo zao wamezaliwa na mama mfanyakazi na kadhalika. Ishmael amezaliwa na Misri, lakini bado watoto wa Ibrahimu, bado watoto wa Isaka, bado watoto wa Yakobo. Yaani mtoto wa ndani ya ndoa ana tofauti kwa thamani na mtoto aliyezaliwa na yule baba. Mtoto ni mtoto tu. Ina maana ndoa sio sababu ya kuwepo kwa watoto.
Watoto walikuwa wengine hata kabla ya ndoa.
Watoto wanakuwepo, watoto walikuwepo baada ya ndoa. Lakini ndoa sio ya halali wanaosema.
Okay.
Adam na Hawa walipeleka mahali wapi? You see that? Sijasema usitolewe mahali halali. Lakini tunaongelea mtazamo wa Mungu kwa sababu kipindi kile familia ilikuwa pana. Sasa hivi familia ni pana, kuna mamiko, kuna masharti na kadhalika. Huyo mtoto aliyeishia kwanza kutakatisha fedha kwa sababu baba alimpush, akamshuti baba naye kauawa, na akamlatia ujumbe kwamba ulimfanya investment. Ndugu mzazi, hekima na kupiga chenga. Wazazi wengi hawawezi kuwashauri watoto wao
Kweli.
kwa sababu kuna reversal tuliyosema. Wazazi inatakiwa watoto wajione kwako kabla wewe hujajiona kwao, ili uakisi vyema. Sheria ya kuakisi ni wakati watoto wanajiona kwako. Wazazi wengi wanataka wajione kwa watoto wao, na ndio maana tunaishia katika format ya biology, inakuwa kama metaphysics, havieleweki, na mwisho wa siku tuna develop psychosomatic disease. Miili yetu haiko sawa, fikra haiko sawa, kwa sababu unageuza vibaya. Ili uakisi, inabidi uelewe kioo kiko wapi na nani anayetizama kioo. Picha inayoonekana kwenye kioo ni kipicha gani na picha original ambayo unaweza ukagusa imekaa wapi.
Ni picha
Mtoto wako, ndugu mtazamaji, inabidi ajione kwako, na kwa taarifa yako, kazi mtoto anaofanya ni kujiona kwako.
wewe mzazi.
Yaani anatafuta ajione kwako wakati wowote. Lakini wewe ukiwa unataka ujione kwa mtoto, confusion imeshaingia. Kwani mtoto anakuakisi exactly. Sasa kuna wazazi wengine, kuna changamoto inakuja. Watoto wanakuwa tofauti na wewe kiukweli.
Yaani wewe ulivyolelewa, ulivyo na maadili, unaona watoto wanakuwa tofauti. Usisahau yule mtoto amezaliwa na mama tofauti na mama aliyekuzaa. Ana genes ambazo zimeunganika na ukoo mwingine na amekaa tumboni humo, na labda ni mume mke, unaona mtoto na maadili tofauti, baba yake sio baba yako, baba yake ni mume wako. Kwa hiyo genes zake ziko pia na effect tofauti.
Tofauti.
Unadili vipi na hali kama hiyo? Mtoto yeyote anayezaliwa anaashiria uasi. Mtoto yeyote anayezaliwa anakuwa kama changamoto, kwani changamoto inayotokana na watoto ni kizuizi zaidi ya shetani. Bora upingwe na shetani kuliko tabia chafu za watoto wako. Unajua hiyo, lakini shetani ana fair play. Shetani anajua kabisa yeye sio wewe, lakini mtoto wako anajua wewe ni yeye. Sasa ukiwa unapingwa na wewe mwenyewe, unajizabua makofi, unajibutua, ni hatari.
Maumivu yake ni makali sana.
Bora watu wakugeuke kuliko wewe ujigeuke. Na Kristo Bwana alisema kwamba ufalme uliosambaratika hauwezi kustand. Sasa mtoto wako akiwa kipingamizi kwako, sasa una watoto wadogo, unakumbuka akiwa naumwa, unajisikiaje? Akiwa na homa tu, lakini akutukane sasa.
Unakumbuka ambavyo ulikopa yeye aende hospitali.
You see that?
Unakumbuka ulivyokuwa unambembeleza usiku mzima, joto limepanda.
Joto tu. Lakini mtoto wako, kuna wazazi wanaotutazama sasa hivi, mtoto wako amekutukana, mtoto wako amekukosea adabu kwa sababu uliweka matumaini kwake na unamuonyesha nini. Wazazi ambao, na sina hali hii iko Afrika, kuna jamaa alisema, Dokta, acha tuzae watoto sana, ujui mtoto gani atafanikiwa ili aje kusaidia. Ole wako uliyekaa na mitazamo ya namna hiyo, umekosea kizingiti cha hazina. Watoto wote unaowazaa wewe ni mzazi kwao, faida yao ni wewe, wao ni faida kwake Mungu, ila wewe unawawajibikia. Ndio maana ukipata watoto ukiwa na misimamo inayoeleweka, Mungu atakuunga mkono kuwalea. Hey, hata maji ya sukari watakoroga wanakunywa,
Na atakuwa vizuri.
maisha yataendelea ukiwa, kwa sababu unawasimamia kwa niaba ya Mungu. You see that? Lakini ukiwa unafanya watoto wale ndio sehemu ya matumaini yako, ndoa nyingi zimesambaratika kwa sababu hiyo.
Watoto wafanye kwa laana na sio baraka tena.
Yes, wanakuwa laana kabisa, hasa kesi za migogoro katika ndoa, baba na mama hamuelewani, muna misunderstanding, labda muko nyumba moja bado, lakini hamuelewani. Kwa hiyo na wengine mmeshapeana taraka, mmoja ana custody ya watoto, mwingine hana. Kwa hiyo mnakuwa wakati wowote akienda kwa baba, baba anataka kujionyesha, anajitakasa kwa mtoto, yeye ndio anafaa, mama hafai. Na mtoto anapokwenda kwa mama, mama anajitakasa kwake kwamba baba yako hafai, mimi ndio nafaa. Wazazi mnavyokwenda namna hiyo, mvutano ule, mzazi mtoto kwa sababu yuko 50% mama, 50% baba, mmemgawanya tayari anabaki 50, anakuwa 50-50. Ndio unakuta watoto ambao wanakuwa 50-50. Ushasikia hiyo? Yaani mtu anakuwa yani
Asomeki. Hatari sana.
hatari, yani asomeki kisawasawa.
Huyu vipi?
Ukitaka kusoma unaona wanapata 50 average. Yaani watoto wengi duniani wameenda shule, na ole wako mzazi unayezani kwamba ukimpeleka mtoto shule anafanikiwa. Make no mistake about it. Wasio na kazi asilimia kubwa walienda shule. Sijakwambia usiende shule, kwani sisi tumeenda kidogo. Tumepata neema. Lakini sio kwa sababu ya kwenda shule ndio mtu anafanikiwa. Mtu anafanikiwa akijengeka katika misingi iliyo bora ya kimaisha. Samsasali uwezo ka connect na watu kwa sababu na vyeti. Utaconnect na kazi ya ofisi.
Ndio.
Na ofisi pale utakuwa na watu.
Ndio.
Ukifeli kuconnect na wale watu wa ofisi, kazi itaisha.
Kweli kabisa.
Ona siku usiku kucha Mheshimiwa Rais anahangaika kwenye gari, anatoka juu, afanye kampeni, anakwenda kuongea na wananchi. Wale watu waliompa kura, waliomfanya awe rais, inabidi aende kwao aongee nao, aweke mawasiliano mazuri na wao. Ndio maisha yanavyokwenda.
Sio vyeti.
Sio vyeti.
Jamani, hivi hapa, hivi hapa connect. Upeleke hivi.
Yaani vyeti hivi hapa mni connect. Yaani pale unaposimama hauna udaktari, hauna uprofesa, hauna mtu yote akiwa waziri hana tena cheti.
Ana cheo.
Mm.
Ukiwa rais una cheti, una cheo.
Cheo. Mm.
Ina maana unawajibikia nafasi ile. Na nafasi hiyo ni kwa watu.
Mm.
Umma ina power, si mchezo.
Mm.
Unavyo interact na watu, unavyoishi nao. Ndugu mwana mama, mnapopambana watoto waone, mjitakase. Unajitakasa kwa watoto, unajisafisha kwao, kwa sababu wewe na baba yao, wewe na mama yao hamuko sawa. Unataka wao wawe wanakuona uwe mama mwema, unawabembeleza ili wasisome kasoro zako, unawaharibu zaidi.
Huh?
Yes, unawafanya wawe 50-50.
Kitendo cha kujitakasa, kuonesha wewe ni mwema kiasi gani na kuficha yale ya kwako ambayo yalisababisha ushinde kuishi na baba yao, unaharibu zaidi.
Unaharibu zaidi, unawafanya wawe 50. Sasa wao wakitend kuwa upande wako, wamemkosa baba yao, wanakuwa 50.
Mm.
Wakitend kuwa kwa upande wa baba yao, wamekosa wewe. Ndio unakuta watoto, mtoto wa kiume ana tabia ya kike, mtoto wa kike ana tabia za kiume, hawaeleweki, yani 50-50. Dunia hii ina kesi hiyo sana. Alafu ndugu mzazi, shindwa na kupata fedha, usishindwe kulea.
Mm.
Na hapa tuongelee watoto uliowazaa tu, watoto wa dunia, wanadamu wote. Sisi tunaoongea hapa, kuna wengine mnaotutizama sasa hivi ni wazazi kwetu, sisi ni watoto wenu, na sisi kuna wengine wanaotutizama ni watoto kwetu.
Mm. Kabisa. Mtoto. Mm.
Relation hiyo inabidi izunguke namna hiyo. Usiweke matumaini kwa aliyezaliwa na mwanadamu.
Mm.
Mtoto uliyemzaa mwenyewe usimwekee matumaini kwa mafanikio yako. Weka matumaini ndani mwake kwa mafanikio ya jamii, kwa mafanikio ya dunia. That's the reason zamani, enzi zile ilikuwa nafuu, mzazi yoyote anaitwa baba, anaitwa mama. Leo tunadhani baba ni yule aliyekuzaa. Inajulikana tofauti kwamba huyu baba mzazi, huyu mama mzazi. Sasa unakumbuka brother, tulivyokuwa tunakuwa, baba wa jirani unamuita baba.
Na anakuchapa.
Ukikosea unachapa kabisa.
Asante baba, anamwambia.
Na uweze ukapeleka ripoti kwa sababu utachapwa mara ya pili. You see, baba yeyote ni baba, mama yeyote ni mama, kwa sababu tulilelewa kwa jamii.
Mm.
Wazazi hawakuelewa, lakini ilikuwa miko, mila na desturi ilikuwa sawa. Dunia nzima hali ilikuwa hivyo.
Mtoto ni wa jamii.
Mtoto ni wa jamii. Unavyomuelimisha watoto wako, mimi ndugu mtazamaji, ujue kwamba wale watoto sio hazina ya kwako, ni hazina yake Bwana.
Mm.
Na wewe umepewa thawabu, Mungu amekuamini kwamba utawasimamia vyema. Unamwakilisha Mungu. Watoto umekabidhiwa na Mungu ili wasimamie. Sio kwa sababu you had sex, uliunganika na mke wako na mume wako ndio umepata watoto. Make no mistake about it. Mungu ameamini kwamba wewe utawasimamia kwa niaba yake. Ni hazina ya kwake kwa dunia hii. Leo sisi tunaongea hapa, mimi angalau tuna neema, mama yupo, lakini baba hayupo. Sasa faida gani anapata yeye baba? Faida amepata kwa sababu aliyemzaa anawajibikia jamii.
Mm. Jamii.
Ina maana Mungu anakumbuka, anamkumbuka yeye.
Mm.
Kizingi, yes brother.
Dokta, mfumo wetu wa maisha unaanza kunipa mashaka na vitu vikubwa viwili. Tunavyolelewa, okay, tunavyolea watoto ni wa kwetu. Tena unakuta kuna familia ambazo zimeadvance, mtoto ni wa baba na mama, mpaka dada wa kazi aweze kuchapa. Akichapa yeye ataondoka, mtoto ataendelea kubaki, kwa sababu unasikia umemchapa, mimi mwenyewe si mchape mwanangu, wewe kwa nini umchape mwanangu? Kwa hiyo anafungasha vilago, mtoto yule anaanza kujimwambafai. Anajua sasa mimi nikisema humu ndani humu ili jambo linatokea. Huyu mtoto hamjui shangazi yake, yaani anamjua tu kwa jina auntie, sio kwa maana kwamba huyu naye ni mzazi. Kwa maana sisi ilikuwa hata shangazi akisema njoo huku nyuma, unajua kuna tukio la fimbo linaenda kutokea sasa hivi hapa. Kwa hiyo nilikuwa naweza kwenda kwa shangazi nikachapwa kule, nikalala siku tatu, nikirudi nyumbani naombea kabisa shangazi asiongee na baba. Kwa sababu akiongea tu na baba fimbo zingine inabidi mimi shangazi tushamalizana, nimekubali, nimetubu. Maana kile kwamba alikuja kule akalamba sukari nikamchapa. Baba ananiambia, kwa nini unalamba sukari kwa watu na kula zingine? Kwa hiyo kwa salama yangu shangazi na baba wasiongee. Kwa sababu najua hakuna atakayenitetea zaidi ya fimbo kuongezeka. Lakini leo wazazi Linda sana watoto wetu, weka mageti, peleka gari na gari shule, anarudishwa pipi, anarudi. Ukisikia tu dereva alimfokea, sasa we nasikia alimfokea mwanangu, huyu mtoto tunamlea hivi hivi, sisi tukiondoka sasa mtoto atakuwaje? Hilo la kwanza. Lakini la pili, siku hizi mkutana kesi nyingi sana sisi vijana ambao tulelewa vizuri tu, lakini kuna watu wameibuka kwamba hawapendi stress. Sasa mimi sipendi stress, nimeamua tuachane. Kwa hiyo mimi na ningesema mimi natafuta mwanaume nipate tu mtoto nimlee, anamlea peke yake. Huyu mtoto hajawahi kusikia sauti ya kiume, hajui baba, yani kwa maana ya baba mle. Huyu sio 50-50, yani ni 50. 50 upande tu mmoja ipo, ambayo sasa siku huyu ataweza kuja kuwa sasa baba, kwa maana kusimamia, atakuja kuwa na watoto, ataangalia future effect, yani madhara yetu ya baadaye ni yepi hasa? Maana kiangalia naona kama tunakwama mahala.
Basically matatizo yote haya ni kwa tunakosea kizingiti cha hazina. Samsasali ukulelewa na baba yako mzazi akiwa anajua kwamba wewe utamsaidia.
Ya kweli.
Alikuwa anakulea, anataka umwakilishe. Ndio maana tunabeba jina. Jina linatoka mbali. Ndugu mtazamaji, unapata jina kutoka katika ukoo mrefu mno, ni mbali mno. Huyo kijana ambaye alikuwa anahusika sasa masuala ya utakasishaji wa fedha, baba yake alimfanya investment kwamba nimekupeleka chuo na wekeza kwako, wewe ni hazina ya kwangu, nitakuja kukuchukua tena. Ndiko uchawi unakoingia, roho mbaya, ukatili na uhalifu. Ndugu mtazamaji, uwe mzazi peke yako, uwe mzazi na uwe na mzazi mwenzako, njia bora ya kumlea mtoto ni kuelewa kwamba wewe unamsimamia kwa niaba ya Mungu, ili uondokapo sasa yeye abaki anakuwakilisha wewe. Kwa nini tunawazaa watoto? Inabidi tuelewe kwanza hilo. Unamzaa mtoto ili akuwakilishe uondokapo. Ndio maana vizazi vinaendelea, dunia iishi, kwa sababu watoto wanazaliwa ili wakuwakilishe uondokapo. Unataka wakuwakilisheje? Kwa sababu wewe unamwakilisha Mungu. Kumbuka Mwanzo 5:1-3, Mungu alimuumba Adam na Hawa kwa sura na mfano wake Mungu. Lakini Adam na Hawa wakazaa Seti kwa sura na mfano wao. Yeye Adam, sio sura na mfano wa Mungu.
Ndio.
Ina maana watoto wetu wanatuwakilisha sisi kwa vizazi vijavyo, lakini sio sehemu ya sisi kuweka matumaini ya mafanikio yetu. Ili iweje? Sijasema mtoto wako akikusaidia haitakiwi. Kwanza ni jambo ambalo ukiuliza, ukifanya tafiti, wazazi wanaosaidiwa na watoto wao ni wachache mno kuliko wazazi wasiosaidiwa na watoto wao.
Kweli.
Na asilimia kubwa ya wazazi wanaosaidiwa na watoto wao ni wale wazazi ambao hawakuwa na matumaini kwamba watoto wao watawasaidia, ila wao walijikita kuwasaidia watoto wao. Mzazi, ili uwe na hekima, utengeneze kinga yako thabiti katika kizingiti hicho, ujue kabisa kwamba watoto wanakutegemea, inabidi uwawajibikie ipasavyo, badala ya wewe kuweka matumaini kwamba wao watakuwajibikia. Ukiweka matumaini kwamba wao watakuwajibikia, umeshajifelisha. Kwa sababu ili usiangushwe, usiweke matarajio makubwa, kwa sababu usipokuwa na matarajio utafadhaika.
Kweli.
Unafadhaika kulingana na matarajio. Kama una matarajio, uwezo ukafadhaishwa na mtu.
Tafadhali.
Kwa hiyo wazazi mnaotutizama sasa hivi ambao watoto wana take care na nini, kumbuka kabisa ulikuwa unawapeleka shule, ulikuwa unawawajibikia, ukiwa una wazo kwamba watoto watakuja kuwa ni investment, nawekeza kwao ili nije kuvuna. Mwisho wa siku utawalaani. Wakimaliza shule hawana kazi ya maana, unawalaani. Wakimaliza shule wanapata kazi, atakuwa na mke, atakuwa na mume, atakuwa na familia ya kwake, atateka nao. Samsasali ulivyo hapa, tuwe realistic. Mimi mwenyewe hatuwezi kuwarudishia wazazi walichotupatia sisi.
Kabisa.
Kwanza hela ya shule yenyewe hairudiki. Did you know that?
Yes.
Hela ya shule hairudi.
Hata ukifanya kazi hadi unastaafu, ukipiga hesabu shule, hela uliokuwa unalipa ada na manauli hairudi kwa mishahara yako.
Hairudi.
Sasa wazazi tuwarudishia nini? Ndugu mzazi, kuna stage mbili na moja kati. Mwenye hekima anaelewa hilo kwamba mtoto mdogo yuko sawa na mzee, tofauti yao ni kijana ambaye ni mwana. Kijana anakuwa kati, kuna mtoto mdogo, kuna mzee, wote wana tabia sawa, mzee na mtoto mdogo. Lakini mfano wa pekee naanzia kwa watoto. Hata Yesu alisema watakaoirithi ufalme wa mbinguni wanafanana wao, hawalipizi kisasi, hawashindani na watu, anaweza ka connect na mtu yeyote bila upendeleo wowote ule, na hana complexity. Lakini tunapofikia stage ya kuwa vijana, unakuwa na nguvu, kwa maana ya nguvu, sio umri, ni stage. Ukiwa na nguvu unakuwa mark of difference. Unaweza ukaprovide. Kuprovide Kiswahili tutasemaje? Unaweza ukafanikisha, unaweza ukawezesha, unaweza ukatenda.
Unafanikisha, unawezesha.
Kwa hiyo unaweza ukawatendea watoto walio karibu, waliokuweka kati, wazee na watoto wadogo. So mtu yeyote ambaye amefanikiwa sasa katika ujana wake, ambaye ana nguvu, anaweza akawahudumia watoto sasa. Kama Sam sasa kwa watoto wako, wewe sio mzee, wewe uko katikati, una nguvu bado. Utakapozeeka unawaweka wao kati na watoto wa kwao na wewe.
Okay.
You see that?
Sawa.
Kwa hiyo kifupi, ndugu mtazamaji, kwa kufunga ukurasa, kizingiti cha hazina, uweke hazina yako pekee kwa Mwenyezi Mungu.
Tunapofunga.
Umtegemee Mungu kwa 100% aliyekupa watoto, naye ana uwezo wa kukuwezesha, kwani Mungu aweze kubariki kwa hasara. Watoto ni baraka ya pekee kutoka kwa Mungu. Wito wa mzazi yeyote yule ambaye anataka ajengeke kwa hekima, usije ukawa kama wazazi wa sasa, unakaa na mtoto kumshauri ni shida. Anakuja, baba, nimepata mchumba, unasemaje? Mama, nina mchumba. Ah, uwe makini, maisha hayaeleweki sasa hivi, sijui unamuonaje huyo mwanamke, sijui mtaishia wapi. Ah, wewe makini tu. Ah, mzazi unashindwa kumshauri mtoto wako. Kwa nini? Kwa sababu wewe unataka yeye ujione kwake badala ya yeye kujiona kwako. Inabidi ukae mkao ambao watoto watakusogelea akikuomba ushauri. Mama, unasemaje? Ndugu naye tutizame, watoto wako mara ngapi wamekuomba ushauri? Mimi nakumbuka tumezaliwa 10, mimi ndio nilikuwa namuomba baba ushauri, na maisha ya kwangu ni tofauti na ndugu zangu wote 9. Lakini wale wengine walikuwa wanaona wamesoma, wana akili, wana maisha yao, lakini leo maisha hayaeleweki. Yaani ukungu umejaa. Why? Kwa sababu inabidi usolicitate mtoto, uende kwa mzazi umuombe ushauri. Na hazina pekee mzazi unayo wewe mzazi kama ya kwako ni wewe na Mungu wako. Watoto ni hazina ya Mungu, na wewe umewajibishwa kuwekeza DNA ya kwako, vinasaba ya kwako, hali ya kwako, mali unaokusanya ni kwa ajili yako. Watoto hawarithi ukiwa hai. Vitu vyako vyote ni vya kwako. Wanarithi ukiondoka mali, lakini DNA wanairithi ukiwa bado hai. Ina maana hali yako watoto wanayo kabla hujaondoka, ila mali yako ni ya kwako, sio watoto wako. Watoto waelewe majumba ya baba sio ya kwetu. Gari la baba ni la kwake, ila akifa ndio vitu vitakuwa vya kwetu, lakini hali yako watoto wanarithi lazima. Uwekeze kwa wale watoto kwa niaba ya Mungu, kwa ajili ya jamii na maendeleo bora ya dunia. Usiweke matumaini kwamba unachowafanyia watoto unawekeza ili uvune faida wewe, faida hiyo kwa Mungu na kwa jamii. Ukitenda hivyo, watoto wako utakapokuwa mzee, unakuwa na hali ya utoto, wale watoto watakuwajibikia kama ulivyowajibikia kwa niaba ya Mungu, kwani ni marufuku kuweka matumaini kwa mwanadamu. Tunafunga ukurasa kwa leo. Kinga pekee ni kizingiti cha hazina.
Lazima.
Matumaini yako kwake Bwana. Walee watoto, pointi ya mwisho bali not the least. Mzazi yeyote huko, mzazi sio kwa sababu unaweza, Uko mzazi kwa sababu umewajibishwa. Kuna tofauti kati ya capability and responsibility. Uwezo na uwezekano ni vitu viwili ambavyo vina confuse wazazi wengi. Ukiwa na watoto wako unapaswa kuwawajibikia, uwaonyeshe kwamba unaweza ukajibu, lakini si kwamba una uwezo, si kwamba kila jambo unatakiwa ufanye, kwani kufanya ni kuweza. Uwezo wako na mipaka, lakini kuwajibika, hata ukiwa una hela unaweza ukaongea na mtoto wako, unaweza ukampa ushauri, unaweza ukampa mawaidha. Mimi ambaye niko PhD mbele yako leo, nilikaa miaka 2 siendi shule, niko form 6 miaka mingi, lakini leo hii ni PhD. Baba akusikitika, ndicho kilichonifurahisha. Alikuwa ananishauri tu, maisha yanaendelea na version nyingine, sio ya shule tu. You see that? Kwani out there kuna watu wamefanikiwa wanaenda shule. Wewe una akili, lakini uwezo ukipatikana utaendelea. So mzazi usijifanye una uwezo. Mtoto unataka uwafanyie vitu ili wakukubali. Umepewa wale watoto kuwawajibikia, sio kuwafanyia. Kwani wewe umeishafanya ili wapatikane. Unaelewa namaanisha nini? Sasa hivi wawajibikie badala ya kufanya. Ukiweza ufanye, kama uwezi, elewa kwamba wewe ni mwajibikaji, sio mwenye uwezo wa kuwafanyia vitu, bali kuwasimamia, kuwawajibikia. Mungu ibariki Tanzania, Afrika na watu wake, na Mungu bariki uongozi wetu. Bwana bariki Clouds Media Family. Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu. Mungu abariki Chomoza na familia nzima. We love you dearly and always. May God keep you safe and always. Thank you.
Leo ilikuwa ni siku kubwa yenye changamoto kwa sababu ya uzito wa somo lilikuwa linaingia. Kwa maana mimi nami nimejifunza nisiweke matumaini kwa wale watoto, nisipeleke shule nzuri eti baadaye watakuja kunitunza. Niwajibike na nisiwafanyie, kwa sababu mimi maisha yanaendelea hata kama bila wao wasipokuwapo. Inawezekana mzazi mwenzangu umeweka matumaini kwa watoto wako. Biblia inatukumbusha amelaaniwa amtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Watoto sio wa kwako, watoto ni hazina ya Mungu. Sisi ni wawajibikaji wa watunzaji wa ile hazina. Jimmy James Tem uwanjani, Mungu akubariki sana. Sisi tukiwa tunapumzika hapa studio.